Watu wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ni wakati mwingine tena mahali ambapo tunaendelea kukutana kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Ni sehemu ambayo pia tunasoma sana neno la Mungu kwa sababu sisi tunasoma vizuri sura hadi sura. Lakini pia baada ya kusoma neno hili basi tunapata maneno machache ya kutiana nguvu kiroho ya namna somo hilo ambalo lina jinsi ambavyo linavyoweza kutujenga. Sasa Mungu Tumaini, tunaendelea na programu yetu. Leo tuko katika kitabu cha Kutoka sura ya 15. Ni sura ambayo ina mistari 15. Na baada ya hapo tutapata maneno machache ambayo ni ya kutia nguvu, maneno ambayo tunaleta mjumuiko mfupi wa neno ambalo tunaweza kuondoka nalo katika somo hili. Karibu sana tuweze kusoma pamoja, lakini pia tuweze kupata maneno ya kutiana nguvu kwa pamoja. Kabla ya kufanya hivyo, hebu tufumbe macho tuombe. Haleluya, haleluya, haleluya! Mungu wetu unayeishi mbinguni, jina lako takatifu na litukuzwe sana. Unastahili kuabudiwa masaa yote, unastahili kuheshimiwa. Watu wanahangaika kukujua wewe, lakini wanataka wakujue katika namna ya kimwili, namna ambayo kiukweli wewe haupo kwenye hiyo namna. Wewe uko katika hali ya kiroho, lakini watu wamejaribu kutuma vifaa vya kila aina kukuchunguza kwa namna tofauti tofauti ili waweze kukuona, lakini hata hivyo wameshindwa. Lakini hata namna wanavyofanya kazi tu inatuthibitishia kwamba wewe ni Mungu. Ingetosha tu kwa wao wenyewe kujishukuru, kujitazama na kujiheshimu. Wakitazama na kujiangalia na kusema kiukweli yupo Mungu aliyetutengeneza kwa jinsi tulivyo. Lakini hata hivyo, kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu wako, bado wanataka wakuone kwa macho ya kimwili. Mungu Baba, ninapotafakari jinsi ambavyo ulivyoiumba dunia na malimwengu yote na jinsi ulivyomuumba mwanadamu na kila kiumbe kilivyo, Mungu, tunafikia wakati tunasema tu jina lako na litukuzwe. Wewe ni Mungu uliye juu ya yote na katika yote. Asante sana kwa ukuu wako. Tunaomba sasa ukuu wako udhihirike kwetu. Nena nasi kwa namna ya pekee sana. Tujifunze neno lako litutie nguvu. Lakini pia tunahitaji litutie nguvu kiroho na kimwili pia vile vile, kwa sababu tunaishi katika mwili. Tunaomba utubariki na uwe pamoja nasi kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Msikilizaji, karibu sana katika usomaji wa Biblia, kitabu cha Kutoka sura hii ya 15. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakinena. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui. Kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea. Wapeleka hasira yako, nayo huwateketeza kama mabua makavu. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu. Vilindi vikagandamana Ndani ya moyo wa bahari. Adui akasema, nitafuata, nitapata, nitagawanya nyara, nafsi yangu itashibishwa na wao. Nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza. Wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa. Kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Kabila za watu wamesikia, wanatetemeka. Wakaao Filisti, utungu umewashika. Ndipo majumbe wa Edomu wakashangaa. Watu wa Moabu wenye nguvu, tetemeko limewapata. Watu wote wakaao Kanaani wameyeyuka. Hofu na uoga umewaangukia. Kwa uwezo wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe, hata watakapovuka watu wako, Ee Bwana, hata watakapovuka watu wako uliowanunua. Utawaingiza na kuwapanda katika mlima wa urithi wako, mahali pale ulipojifanyia, Ee Bwana, ili upakae, pale patakatifu ulipopaweka imara, Bwana, kwa mikono yako. Bwana atatawala milele na milele. Kwa maana farasi za Farao na magari yake na wapanda farasi waliingia ndani ya bahari. Bwana akayarudisha maji ya bahari juu yao. Bali wana wa Israeli walikwenda katika nchi kavu katikati ya bahari. Na Miriamu nabii mke, ndugu yake Haruni, akatwaa tari mkononi mwake. Wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake, wenye matari na kucheza. Miriamu akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Maji machungu yafanywa kuwa matamu. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake, na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wakafikiria Elimu, palipokuwa na chemchemi 12 na mitende 70. Wakapanga hapo karibu na maji. Watu wa Mungu, katika somo huo ni mwisho wa sura hii ya 15 ya kitabu cha Kutoka. Lakini ningelitamani sana kama ungeliondoka na kitu kimoja au viwili. Kitu cha kwanza katika somo hili ni kuhusiana na shukrani na sifa kwa Mwenyezi Mungu baada ya kukutendea. Wana wa Israeli walikuwa wanavuka katika bahari, kama unakumbuka katika sura iliyopita ya 14. Wakawa wanafuatiwa na watu wa Misri ili waweze kuangamiza. Lakini Mungu akawatendea kwa kuigawanya bahari na hatimaye wao wakavuka, lakini adui wakaangamia katika bahari. Walipopita, kitu cha kwanza kabisa ni kuimba wimbo wa utukufu. Wanamwimbia Mungu kumtukuza kwamba wewe ndiwe umetukomboa sisi, lakini adui umemzamisha. Ni kitu cha kwanza na cha muhimu sana ambacho wana wa Israeli walichokifanya. Lakini pia tunaona kwamba katika kusifu, kama Biblia inavyosema kwamba kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Nabii huyu mwanamke aliyekuwa akiitwa Miriam alitoka haraka sana akiwa na matari, akiwa anaimba na kusifu, huku wanawake wenzake wakiwa wanamfuata na kushangilia. Anawaambia, msifuni Mungu sana kwa sababu ametukomboa sisi, ametuokoa sisi, msifuni Bwana. Ndicho kitu ambacho anakifanya kwa kumsifu Mungu. Lakini kitu kingine muhimu sana ni kuhusu kuyatii maagizo. Musa anawaambia wana wa Israeli, imewapasa muyatii maagizo ya Mungu ambavyo alivyokuwa ameagiza. Na Mungu anasema ikiwa mtatii, hata maradhi yatawaondolea. Msikilizaji, kuna wakati ambapo unakutana na matatizo maalum. Unaweza ukakutana na maradhi, lakini maradhi mengine pengine ni kutokana na kwamba kuna namna ulikosea katika utii. Ninaposema kukosea katika utii, mara nyingi watu hufikiri sana kwamba pengine ninaumwa hivi kwa sababu pengine nilizini, pengine niliiba, pengine nilifanya hivi na vile. Lakini msikilizaji, kuna kitu watu hawakizungumzi kabisa. Kuna kitu watu hawakigusii. Hiki nitakuja nacho siku nyingine kufundisha. Na hiki kitu ni kuhusu kupungua, kutilia mashaka nguvu ya Mungu. Ipo dhambi ambayo ni ya kutilia mashaka nguvu za Mungu. Kwa hivyo unapotilia mashaka nguvu za Mungu unakuwa umetenda kosa, na hivyo hata kama ni mchawi ambaye aliyekuwa anatumwa kwako, kwa sababu tayari umetilia mashaka nguvu za Mungu kwamba sijui kweli atanilinda. Kweli ninafanya hili, lakini kweli Mungu atanilinda? Mtoto wangu huyu anaumwa, kweli Mungu atamlinda dhidi ya wachawi wasimloge kweli? Na katika kufikiri hivyo unafikia wakati sasa, kwa sababu umetilia mashaka, umefanya dhambi ya kutilia mashaka, basi Mungu anakuacha uweze kupigwa na mchawi kwa sababu umetilia mashaka nguvu zake. Sasa usifikiri sana kwamba ni kila wakati unaweza ukasema mbona sijaiba, mbona sijazini, mbona sijadhulumu, mbona sijafanya hivi, lakini mbona Mungu ameruhusu haya? Kuna wakati msikilizaji, Mungu anaweza akayaruhusu hayo kwa sababu ulikuwa na mashaka moyoni mwako. Yaani unatilia mashaka nguvu za Mungu. Ndio maana katika Biblia, katika somo hili, katika sura hii ya 15 anasema uzishike amri zake. Mungu anasema mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niwatiayo wa Misri. Maana yake kuna wakati ambapo kuna maradhi yanakuja kutokana na kukosea. Lakini katika wakati huu mimi ninataka nikukumbushe tu kwamba usikosee katika kumwamini Mungu. Hii ndio dhambi ambayo imekaa katika hali ya kujificha, kutilia mashaka nguvu za Mungu. Na hivyo unapotilia mashaka Mungu anamwacha ibilisi anakushughulikia. Kwa hiyo unapata matatizo, lakini sio kwa sababu ulitenda dhambi nyingine yoyote, lakini kwa sababu ulifanya dhambi ya kutilia mashaka neno la Mungu. Maana yake unakuwa na upungufu wa imani. Mungu hahitaji watu wanaokaa katika hali ya kusitasita. Mungu akutie nguvu, usiwe una mashaka katika masuala yake. Umwamini yeye wakati wote, atukinge na akukinge na maradhi ya kila aina. Kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.